Shauku na msisimuko umetanda duniani kote, kwani leo Jumatatu Septemba tarehe 22, 2025, mshindi wa tuzo Ballon d'Or anatarajiwa kutangazwa katika hafla ya kifahari itakayofanyika kwenye ukumbi wa Theatre du Chatelet jijini Paris, Ufaransa. Tuzo hii ya kifahari hupewa mchezaji bora zaidi duniani kwa kipindi cha mwaka mmoja na mara zote imekuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki wa soka, wachambuzi na wachezaji wenyewe. Mwaka huu zaidi ya wachezaji 30 wameorodheshwa kwa upande wa wanaume, huku upande wa wanawake pia ukitarajiwa kutangazwa mshindi wake. Kwa upande wa wanaume, jina linalopewa nafasi kubwa ni la mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Ousmane Dembele ambaye msimu uliopita aliibuka kinara akiongoza kikosi chake kutoa mataji makubwa barani Ulaya. Lakini changamoto kubwa kwa Dembele inatoka kwa chipukizi mahiri wa FC Barcelona Lamine Yamal ambaye licha ya umri wake mdogo ameonyesha uwezo wake mkubwa na kuzua mjadala kwamba huenda akaandika historia mapema kwa kutoa tuzo hiyo. Mbali na hao wawili, beki matata wa Morocco na PSG Achraf Hakimi pia ametajwa kuwa miongoni mwa wanaopewa nafasi kutokana na kiwango chake cha juu alichoonyesha msimu uliopita, akithibitisha kuwa hata wachezaji wa safu ya ulinzi wanaweza kupenya kwenye mbio hizo za kifahari. Mashabiki wa soka duniani kote wanasubiri kwa hamu kutazama nani ataibuka mshindi wa Ballon d'Or 2025, tuzo ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikihusishwa na majina makubwa kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Luka Modric na Karim Benzema. Bila shaka jina litakaloitwa jioni ya leo litaingia moja kwa moja kwenye vitabu vya historia ya soka duniani. Mtazamo wako ni upi hapo chini, sema comment. Unadhani nani ambaye ataibuka na Ballon d'Or ya siku ya leo ya 2025? Bana, dondosha hapo chini, sema comment, muhimu sana. Naitwa Mr. Baro, the King of all black man underscore the world wide one, that's my name. Kiniita crush dadako. Utakuwa hujakosea.